Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, ni siku takribani karibia sasa hivi tunaelekea mwaka mnyama Rich Mavoko, watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba huyu jamaa yuko wapi, na tumekwisha kukuletea stori mbalimbali, habari tofauti tofauti kuhusiana na huyu jamaa. Mwanzo kabisa tulikuletea kuhusiana na Rich Mavoko kuonekana kupotea na Harmonize Konde Boy akasema kwamba yani aliandika caption ndefu sana kwamba kuna watu ambao wanamcheka Rich Mavoko, kuna watu ambao wanamtukana Rich Mavoko, kuna watu ambao wanamsema vibaya Rich Mavoko, lakini hawajui ni kiasi gani ambavyo uchungu anaopitia Rich Mavoko kukaa mbali na mashabiki zake.
Sana. Yeah, sure.
Lakini vile vile hao ambao wanamtukana hawajui ni kiasi gani yani ni uchungu kiasi gani ambacho huyu mzazi wake Rich Mavoko anapitia.
Yeah.
Lakini vile vile hao ambao wanamtukana wanatoa mchango gani kuhakikisha kwamba Rich Mavoko amerudi kwenye game, au wanamtukana tu alafu mwisho wa siku anakausha?
Ni kama zamani.
Akasema kwamba Rich Mavoko, Mungu atakusaidia popote ulipo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Harmonize Konde Boy siku za nyuma sana, baada ya watu wengi kujiuliza kwamba Rich Mavoko yuko wapi, wengine wakaanza kusema kwamba oh, Rich Mavoko kapotea, Rich Mavoko sijui kafanya fanyaje, Rich Mavoko sijui nini, unajua maneno ya wambea.
Unajua, yeah, nataka kuongea kwamba unajua Rich Mavoko aliweza kupotea, yani sio Instagram, yani hata hakujulikana yuko wapi. Hata wasanii wenzake walikuwa hawajui yuko wapi, labda familia yake tu ndio ilikuwa anajua yuko wapi labda na, lakini wasanii wenzake, washikaji wake wa karibu, wanani wote walikuwa hawajui Rich Mavoko yuko wapi. Kwa hiyo mpaka wanaanza kuhofia labda Rich Mavoko acha muziki, labda akaenda vijijini kwenda kulima hata manyanya kule, au Rich Mavoko kaenda kulima mamboga mboga ya majani.
Kulima mahindi.
Kwa hiyo watu walikuwa wanawaza mbali sana. Sasa mbona jamaa haonekani hata mtandaoni? Kwa sababu ukiangalia post yake ya mwisho ilikuwa ni tarehe, aliposti ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Post yake Instagram kuingia mwezi wa kwanza.
Manake mwaka mpya.
Alafu akasema happy birthday in advance. Yani maana yake alikuwa happy new year in advance. Maana yake sasa haijafika hata tarehe 1. Ila akamposti vile akapotea. Kwa kuonekana tena yuko wapi, Rich Mavoko yuko wapi jamani? Ndio maana Harmonize aliweza kuandika ule ujumbe mrefu sana. Sasa unawaza jamaa kaenda wapi? Jamaa kapotelea wapi? Unaona vitu kama vile. Lakini ndio kumbe alikuwepo tu jamaa na akawa wachola, si kwa si simu hana, yani unashindwa kuelewa, yani hapo hapo kweli Rich Mavoko alikuwa amepotea.
Huwezi ukasema kwamba simu alikuwa hana bwana. Simu alikuwa nayo, labda alikuwa sema hatumii mitandao ya kijamii.
Mtandaoni hataki.
Unajua ana akaunti yake ya Instagram ambayo hadi sasa hivi ina takribani followers milioni 1.9 na amefollow watu 74 tu. Kwa hiyo Rich Mavoko bwana leo ameweza kuibuka rasmi.
Yani hatujui ametokea wapi.
Ni sasa wanasema unaibuka tu. Watu washangaa, hey, Rich Mavoko, Mavoko wapi tena Mavoko?
Alikuwa wanasema ni kama movie zile, mtu alikuwa amejipanga anaenda msituni kufanya mazoezi alafu anakuja kumalizia jambazi. Sasa Rich Mavoko amerudi mtaani kwa wale wote wanamtaga Messi bana, Messi wa muziki. Kwa wale wote nini nini muziki Karudi Tanzania.
Wanasema mwenye bongo flavor yake karudi. Bwana, mastaa wengi sana ambao wameweza kumpongeza Rich Mavoko baada ya kuonekana kwamba karudi rasmi. Naona hapa Pembe, naona hapa Millard Ayo, naona hapa Mkali Wenu, naona hapa Official Sofia, naona hapa sijui Rana, Pacha, Barinaba, naona hapa Mofi, naona hapa Sofia, nani na wengine wengi kadha wa kadha wamejitokeza kumsifia au kumpongeza Rich Mavoko baada ya kujitokeza kutoka kwenye msitu wa Gambosha.
Barnaba Hatukujua yuko wapi.
Kwenye msitu wa Cambodia. Bu, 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 bu.
Kwa kule Amazon Forest.
Amazon Forest kule. So Rich Mavoko ameweza kuposti ujumbe wake kwa mara ya kwanza baada ya kuposti tarehe 1 Januari, akasema kwamba Happy New Year in advance. Ilikuwa ni mwaka 2020, akasema kwamba on top of them. Unaona, baada ya pale naona alikuwa msituni, huenda ndiko huko alikokuwa, maana ameposti picha ambayo inaonyesha huko kwenye bonge la jango.
Alafu shambani hivi analima mtama.
Alafu shambani kama mtama, sijui mahindi, sijui manyasi haya, we don't know. Na sasa hivi maanake kuanzia mwezi wa kwanza mpaka leo hii ndo post nyingine kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo anasema kwamba amepost hapa Rich Mavoko Mintep launching.
Yeah.
Rich Mavoko Mintep launching. Akaweka itafanyika tarehe 7 Agosti mwaka 2020. Akasema kwamba Katika Hyatt Venue ni nini inaitwa Hyatt Regency, ambako anasema kwamba I missed all my people, just keep the date on your mind.
Venue. Hyatt Regency.
Anasema kwamba niliwamisi sana watu wangu. So save hiyo date, hifadhi hiyo tarehe katika kichwa chako, katika akili yako, tarehe 7 mwezi huu wa 8 mwaka 2020.
Tarehe 7.
Millard Ayo ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye aliweka kwamba gwala mtu wangu, akaweka vimoji fulani vya kukunja ngumi, yani kumpa tano ile kwamba welcome back rafiki yangu.
Kubali.
Tumekutana hapa na ujumbe mrefu kweli kweli.
Itakuwa ni tangazo
Ili ni tangazo au sio? Baada ya pale naona kuna huyu hapa anasema kwamba kaka, Millard Ayo, hebu msaidie Rich Mavoko.
Wanaamini kama Millard Ayo anaweza kamanage msanii. Changamoto kwa hapo amsaidie kwa kumanage au kwa ushauri, yani angeweka moja kwa moja labda amshauri basi hata kimawazo, lakini amshauri kama msanii ambebe inakuwa ni kazi sana.
Sijui, kipesa Inakuwa ni shughuli, eh? Kuna anasema kwamba mbona umezunguka sana. Kuna anasema kwamba anazingua vibaya mno. Kuna anasema kwamba huyu bro mbona wanikosha raha, nimemisi sana mziki wako, ni shabiki wako toka Kenya. Alafu akasema nakukubali sana.
Okay.
Unaona, mwingine huyu hapa anasema kwamba wanaume mpo wapi lakini njoeni bwana. Kuna anasema kwamba welcome bro. Kuna anasema kwamba shemeji, leo nimekuwa wa kwanza ila mshikaji wako nimekumisi sana. Kuna anasema kwamba Messi wewe tulikumisi sana. Kuna anasema kwamba karibu sana ise. Kuna anasema kwamba kumbe upo kaka, tukajua wenda hata umekufa. Messi wa Bongo Flava mwenye Bongo Flava yake umerudi, welcome back. Unajua kuna mawazo pia kama haya walikuwa watu wameanza kujiuliza, amefariki ni?
Anaanza kuuliza Jamaa amekufa nini? Mbona hayupo? Yaani mbona tumuone?
Kweli kuna anasema kwamba yes bro, unajua tu. Tumekusubiria kwa hamu sana. Karibu sana na tunakukubali sana boss. Anasema welcome back. Kuna anasema kwamba wacha tuipeleke Bongo Flava to the world. Kuna anasema kwamba ni yeye. Kuna anasema kwamba welcome bro. Kuna anasema kwamba wenye Bongo Flava yao wamerudi, ni yeye huyo. Kuna anasema kwamba Magic Voice. Kuna anasema kwamba Return of the Richard. Kuna anasema kwamba nitakuja mapema tu. Mwingine anasema kwamba mani ulikuwa wapi mzee baba? Kuna anasema kwamba kaka Richard umefufuka. Kuna anasema kwamba Richard wewe ni moto, tunakungoja kwa hamu. Kuna anasema kwamba da, karibu sana bro, tulikumisi mno. Huyo mwingine anasema kwamba welcome back brother. Kuna anasema kwamba the king is back. Kuna anasema kwamba welcome bro, we missed you so much. Huyu hapa anasema kwamba welcome back bro, niga njoo huko aise. Kuna anasema kwamba niga njoo huko muishi mesh aise. Kuna anasema kwamba anasemaje huyu Konde Gang vipi yao? Anamuuliza is for Konde Gang.
Itabidi unajua, nahisi sio ya tarehe 7 hiyo kwenye ile itakuwa ni press conference nahisi. Atakuwa anaweza katoa kwamba alikuwa wapi, alikuwa anafanya nini, kwa nini alikaa kimya miezi yote hiyo mpaka siku ndo anakuja kuibuka. Kwa hiyo kuna maswali mengi sana atajibu kuhusiana na yeye kwa nini alipotea.
Kweli.
Ya, kwa tusikilizie.
Ya, kuna mwenzao kwamba ulitunyima raha ise, ulipatwa na nini mpaka iwe hivi? Bro, shabiki tulikungoja sana muda mrefu, Babylon. Kuna mwenzao kwamba karibu sana mzee baba. Kuna mwenzao kwamba Messi na flavor zake. Kuna mwenzao kwamba karibu sana bro, tulikumisi sana. Natumaini umerudi kazini mazima. Anasema kwamba kazi zako tunazisubiri sana. Anasema kwamba wow, I really miss you so much Mavoko. Anasema kwamba chi. Anasema kwamba karudi. Anasema kwamba da, jana tu nilikuwaza. Rich Mavoko lini anatupa vitu? Kwamba jana tu aliwaza kwamba lini Rich Mavoko anatupatia vitu. Una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.